Maajabu Yesu anatenda maajabu, yeye anatenda maajabu, sifuni jina lake, anatenda yo,
Anatenda maajabu, anatenda maajabu, anatenda maajabu, sifuni jina lake.
anatenda ye,
Anatenda maajabu, anatenda maajabu, anatenda maajabu, sifuni jina lake.
anatenda miujiza Bwana, anatenda maajabu, oh, oh.
Amen.
Anatenda sifuni lake, anatenda yo,
Anatenda maajabu, anatenda maajabu, anatenda maajabu, sifuni jina lake.
anatenda ye, yo.
Amen.
Anatenda maajabu, anatenda maajabu, sifuni jina lake.
Anatenda maajabu, anatenda maajabu, anatenda maajabu, sifuni jina lake.
Anatenda maajabu, anatenda maajabu, anatenda maajabu, sifuni jina lake.
Anatenda maajabu, anatenda maajabu, anatenda maajabu, sifuni jina lake.
Anatenda maajabu, anatenda maajabu, anatenda maajabu, sifuni jina lake.
Anatenda,
Yende mbele injili ye,
yende mbele,
yende mbele injili ya Bwana,
yende mbele, yende mbele,
yende injili ya Bwana.
yende mbele.
Ndo maana
Ndo maana tunawaambia yende mbele, ndo maana tunawaambia yende mbele, ndo maana tunawaambia yende mbele,
Ndo maana tunawaambia yende mbele,
yende mbele injili ye,
yende mbele,
yende mbele injili ya Bwana, yende mbele injili ya oh, yende mbele injili ya Bwana,
yende mbele, yende mbele, yende
Bwana Yesu asifiwe. Leo tunasikia neno la Mungu katika kitabu cha Samueli sura ya kwanza na kuanza hapo. Samueli sura ya kwanza na kuanza hapo hapo.
We are going to open our Bible into Samuel, 1 Samuel.
Na neno letu, kichwa cha neno ni kwamba kuomba bila kuchoka.
Our topic of today is praying without getting tired.
Kuomba bila kukoma. Kuomba bila kukoma.
Praying without getting tired.
Tutaenda tunashuka polepole, tunayazungumza yaliyoandikwa hapa.
We are going to read it slowly by slow,
Na kila mtu ajaribu kwenda nafuatilia polepole.
and everyone has to follow scriptures as how it's written.
Hatutaingia katika vitabu vingi sana, labda
We are not going to look into different books.
kama vinachanganya, lakini leo tutaenda kitabu kimoja tu na yote yatatoka hapo.
We are just going to read just into one book.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kama angekuwa tayari mwenye vyombo angetuandikia twende polepole na watu wengine waende wanasoma soma huko kwenye screen, lakini sijui. Samueli wa kwanza sura ya kwanza
First Samuel 1.
tunaanza kusoma. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi, wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Eliu, mwana wa Tobu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake la mmoja akiitwa Hana, na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huyu mtu wa nchi ya milima milima, Mwefraimu, ambaye aliitwa jina Elkana, alikuwa na wake wawili.
That certain man of Ramathaim Sophim, of mountain of Ephraim, he had two wives.
Si tunajua watu wengi hata kwetu wana wake wawili,
We all know, even into our community, there's certain people that they have two wives.
na wengine wanaolewa na mwanamume mwenye ana mke mwingine.
And other people also, they accept getting married into a other man who has a wife.
Na huyu naye alikuwa na wake wawili.
And this is what happened to this certain man into here.
Mmoja aliitwa Ana, mwingine aliitwa Penina.
One of his wife, his name was Hannah. The other one was Peninnah.
Lakini manake ukisikia wamesema lakini,
But if you hear something as they've mentioned something as bad,
ukisikia mtu anakuambia habari lakini tena anasema lakini,
if you hear someone as telling you something but it says but,
hiyo lakini hiyo inaharibisha msemo mara nyingi.
that but most of the time goes wrong sentence.
Mimi ni Mkristo lakini,
As I'm a Christian, but
akishasema lakini inamaanisha kuna kitu ambacho si hakifanani na Ukristo ambacho
if you hear that word but, that means there's a certain something that is makes him far from that sentence of but.
kinamweka lakini. Mtu akisema habari habari, lakini anasema pamoja na yote nimewaambia, lakini
If you hear someone has come into you and tell you something and has mentioned but, that means there's something that is different from the truth.
inaonyesha kama kuna kitu kiko tofauti na ukweli. Msemo lakini
The meaning of but, most of the into our life, for a Christian, it's now okay.
katika maisha yetu kwa Mkristo mara nyingi si vizuri. Mimi ni Mkristo lakini,
I'm a Christian, but
kwa nini lakini? Mimi tuko sawa tu.
why but? I'm okay.
Maana kuna kitu kingine kiko kinyume na Ukristo ambacho
Just that means there's something else that is beyond Christianity, which means it's that the word of but.
ndio lakini. Aseme asiposema ikwambia lakini, maana yake kile kitu kiko tunasema mkifaransa kiko contraire.
If you says it or not, we says it in a French language as it's a contradiction.
Bwana Yesu asifiwe. Wakasema lakini
But they said, but
Hana hakuwa na mtoto na watoto.
Hannah had no kid.
Inaonesha hapo chini ama ndani ya Biblia
That means down there into a Bible,
kuna mambo mengine juu ya Hana kutokuwa na mtoto.
there's certain things that shows that why Hannah had no kid.
Na inawezekana hiyo lakini tunaweza kuipata sababu yake hapa hapa.
And we may get the reason of that part into here.
Ndio anasema hii. Na mtu huyu alikuwa ya kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka.
And he says that that certain man used to go out of his house year by year.
Huyu mtu Elkana Alikuwa akitoka mjini kwake mwaka kwa mwaka
Elkanah, He was most of the time had to get out of his house year by year so that he can go and worship
ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi zabihu katika Shilo.
and give God's certain offering.
Hii sadaka tunaweka
This offering that we put,
si tumeanza, hapana.
we are not the one who have started that.
Tangu wakati ya Adamu na Eva
Even by the year of Adam and Eve, they've given him offering.
walimtolea Mungu, wakina Abedi na wakina Kaini, na ikaendelea hivyo na mpaka leo, na mpaka na wewe unamtolea Mungu.
Abed, Cain, they've given offering. And has continued till now. Until at the moment that you put certain offering for God.
Sasa hawa wenzetu wa Israeli walikuwa na tabia kila mwaka kwenda kukutanana sehemu fulani, wanamtolea Mungu sadaka zao
For the Israel people, they had that custom of every year where they had to meet and give God their offering.
kila mwaka.
Every year.
Walikuwa na kila mwaka wanaenda mtolea mangombe, mambuzi, makuku kulingana na uwezo wako.
Every year they had to go and give certain offering, goat, meat, depending with your what you have.
Kama sisi tunavyomtolea hapa, kila mtu anamtolea kulingana na uwezo wake.
As if we are giving God offering it, we've been giving it as how much we have.
Lakini sihubiri maneno ya sadaka, lakini yako hapa.
I'm not saying about offering, but they have been mentioned out here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na wale wana wawili wa Eli,
And those two kids of Eli,
manake huku kwenye walikuwa wanaenda huku Shilo,
meaning where they had to go Shiloh,
kulikuwa na wana wawili wa Eli, na huyo Eli ndo alikuwa nabii huko huko.
there were also two kids of Eli. And the Eli was the prophet out there.
Sasa kwa wana wawili wa Eli, mmoja aliitwa Hofni
One of those Eli kids, one of their name was Hophni.
na mwingine aliitwa Finehasi.
The other one was Phinehas.
Na hawa wawili ndio walikuwa makuhani wa Bwana huko Shilo.
And those are the kids of Eli out there in Shiloh.
Wanasema walikuwako huko.
It says that they were out there.
Hatuseme habari ya wana wa Eli makuhani, lakini wametuambia nao wana wawili walikuwa huko makuhani, nao walikuwaka huko.
We not say about the kids of Eli, but it says that they were out there also. They were out there.
Hawa maana hapa inaonyesha hawa nao hawa wana wa Eli nao,
That shows that these kids of Eli, sons of Eli, if we continue into Bible, there's also their history there.
tukiendelea ndani ya Biblia kuna habari zao, lakini hapa walitaka kuonyesha kama nao walikuwake huko.
But out here they were trying to show, saying that they were out there also.
Kwa nini watuambie walikuwako huko?
Why they are trying to tell us that they were also out there?
Ukipenda kuwaelewa sasa, itabidi uingie usome vizuri huko mbele, utakutana na kazi yao walioifanya.
If you would like to understand now, you have to read it out there. You will see what they had to do.
Inaweza kuwa nzuri ama mbaya, kwa sababu ndani ya Biblia wakisema jina la mtu,
It may be good or bad. Because into Bible, if they've mentioned a name of someone, that means there's something that that person has done.
maana kuna kitu fulani yule mtu alifanya, ama kuna kitu fulani Mungu alitenda kwa yule mtu.
Or maybe there may be something that God has done to that person.
Hawakutenda majina ya watu wote, hawakusema majina ya watu wote ndani ya Biblia.
They didn't mention name of everyone into the Bible.
Lakini ukisema, ukiona unasoma Biblia kuna jina la mtu pale,
But if you have read in the Bible and you've seen there's a name of someone in there,
wanasema na Neema naye alikuwa kule.
it's if you have seen that name also was there, if you continue reading, you'll see that name also was doing something out there.
Huyu Neema hivyo ukisoma utakuta na kule alikuwa akifanya nini. Lakini unaona wanapita tu.
But if you have seen that they've passed, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Wanasema nao walikuweko huko,
It says that the son of Eli, they were also out there.
ndio walikuwa makuhani wa Bwana.
And they were the priest of the Lord.
Hata siku ile ilipofika,
And even when the time was coming,
Elikana alipotoa zabihu
and Elkanah as offering
kumpa mkewe Penina sehemu yake,
has given his wife Peninnah
akawapa watoto wake wote.
and to all of his sons.
Sisi tunajua Penina ndio alikuwa na watoto
As we know, Peninnah was the one who had kids,
wanaume na kwa wanawake,
girls and boys.
sehemu zao.
Everyone has been given his portion.
Tena wanasema lakini
But then it says, but
Hana umpa sehemu mara mbili.
Hannah, he gave a worth portion of the lover, but the Lord has, oh, okay.
Hana yeye hakuwa na mtoto,
Hannah didn't have no kids, but Peninnah had kids, girls and boys.
lakini Penina ndo ana watoto wanaume na wanawake. Na wakati wanaenda kutoa sadaka, aliwapa kila mtu sadaka yake na watoto wote aliwapatia sadaka zao.
And when they go and give their portion offering, he was given every one of his kids their offering.
Lakini Ana hakukuwa na mtoto.
But Hannah didn't have no kids.
Wanasema lakini, maana kuna kitu fulani ambacho alikuwa akitendea Hana ambapo si kawaida.
The Bible says, but Anna was doing such thing that wasn't as normal.
Kwa sababu niliwaambia lakini, maanake kuna kitu ambacho si cha kawaida,
As I've said earlier, but if you hear the word but, that means there's something that is either any contradiction little bit out there.
kinyume kidogo. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili,
But Hannah had to give it double, twice of it,
maana alimpenda sana.
because he has loved him so much.
Hana hakuwa na mtoto, mme wake umpa double sadaka ambaye akwenda kutoa,
Hannah had no kid. His husband had to give her double of his offering because he had no kids.
kwa sababu yeye hana mtoto. Nafikiri kwa watu wengine walioolewa pale ingekuwa tena fujo.
And I feel like even for those people that didn't understand that, there was certain problem.
Penina angesema kwa nini unanipatia kimoja tu unanipatia mbili?
Why did you have given me one and you've given Anna two?
Utamwambia yeye hana mtoto.
And you will say, oh, because she doesn't have no kids.
Na kupitia hana mtoto,
And through Anna now having kids,
kwa wale ambao wanaolewa wanamume mmoja,
and for those that are married with one husband,
inawezekana inaweza kuleta dossier mbaya.
it seemingly may bring a huge problem.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Anampa mbili, yeye anapewa wale mwingine moja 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 moja.
He give her two and give me one. Why?
Aliona hawa ni wengi, wanachukua wanapata vitu vingi zaidi.
He saw that these ones are a lot. They get a lot.
Lakini huyu ni mmoja.
But since this is just one,
Nimpe hata mara mbili.
let me give her at least twice of it.
Ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo Ana,
Oh, but the Lord has shut up the Anna's womb.
kama alikuwa hazae, si mapenzi yake hapana.
If Anna wasn't given no birth, it wasn't by his liking.
Kuna watu wengi kama mwanamke hakuzaa, mwanamke anakuwa na maana mwanamke anakosa amani.
There's certain people that they out there, if their wife can't give a birth, they get problem.
Kwa asili yetu tuna matatizo sana.
For us, into our culture, we have a lot of problems.
Kama mwanamke hakuzaa,
If a wife can't get pregnant, seems as if maybe it's the girl who doesn't want to have kids.
maana inakuwa kama vile mwanamke ndo hapendi kuzaa. Inakuwa sio mwanamke ndo anajua watoto wanatokaka wapi.
And it's been seen as if the wife is the one who knows where the kids come from.
Wakati mwanamke anazaa, hatuwezi kusema kama amezaa kwa sababu yeye, hakuna.
But if a wife is given birth, we don't say anything.
Anayefungua tumbo ni Mungu.
The person who opened the womb of a woman is a God.
Na ana uwezo wa kufungua tumbo ni Mungu.
And the person who is
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine kwa sababu anazaa wanawake tu
that power to open the womb is a God. There are certain people also, because has been giving birth on girls only,
anakosa thamani.
they have been seen as a wife if she's nothing.
Sasa kama wewe ndio unajua kule kwenye kuko wanaume, si uniletee nao.
If you're the one who knows where all the boys are, why don't you bring them?
Katika asili yetu mimi nachunguza ya mambo, mimi huwa siyapendi kabisa.
And to our culture, most of the time when I start thinking about that, I don't like it.
Kama mwanamke anazaa wanawake, maanake huyu aone kama anafaa
If a girl goes and gives birth onto girls, we've been seen as if she's nothing.
katika familia. Lakini ajabu, mwanaume akienda kuoa mwingine,
But if a man goes and get a different wife,
utaona yule aliyeolewa anazaa tena mwanamke.
you'll see the same girl goes down, the same girl, the other girl also will go and make those same kids.
Na yule alikuwa anazaa wanawake anazaa mwanaume.
And the one that had a woman and go and make boys.
Sasa pale tutatafsiri nini sasa?
How you interpret that?
Lakini tunasoma, tunajua,
But we've been reading, we know, we understand.
tunaelewa mwanamke hazaagi.
A woman doesn't give a birth.
Tulivyosoma kwenye chuo cha kwenye tunasema nini, secondary,
As we are into school, into high schools,
kuna kura inaitwa biology.
there's a course called biology.
Wanafundisha gisi mwanaume na mwanamke gisi wanavyozaa.
They teach us how a girl and a man make kids.
Anayezaa ni mwanaume,
A person who make a choice of kids, it's a man.
lakini kwa asili yetu tunasema anayezaa ni mwanamke.
But in our culture, we've been saying that the person who give a birth, it's a girl.
Kama mtu anazaa wanaume wanaume, maana ni mwanaume ndo anazaa, yuko anazaa wale wanawake.
If a person making boys, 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 that means it's a guy who producing those guys, those boys.
Kama anazaa watoto wanawake, maana ni mwanaume ndo anazaa.
If she's making those girls, that means it's a man who creating those women.
Yule mwenye kuandika barua anaweka ndani ya envelope
And the one who writes the letter and put it into an envelope, that's the owner of the letter.
ndio mwenye barua. Envelope, wewe sema envelope ilibadilisha maandiko yako ndani ya barua.
You cannot say that the envelope have changed your letter inside the envelope.
Mbo sifundishi science, lakini tuelewe hiyo.
I'm not teaching science, but we have to understand that.
Na anayepana ni Mungu.
And the person who gave is God.
Tangu nimezaliwa, wataalamu wote duniani wanatengeneza maroboti kama vile watu kama nini, lakini hakuna anayetengeneza mtu, hayupo.
Since I've been born, all the scientists that they have creating robots, everything. But there's no one who have that power of creating a person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mpaka leo hakuna mtu anayetengeneza mtu, hakuna.
Till now, no one has been able to create a person.
Wanaweza kubadilisha badilisha,
They may change this and this.
wanaweza mtu anazaliwa, lakini hakuna wanaweza kwenda hapo akamati achanganye vyuma sijui ni nini, mtu anaonekana anaweza kutembea fulani yule.
They may see someone have been born, but there's no one who can go there and try to put this and this and this and create a human being.
Hayaonekana na hataonekana.
I never seen that. And it will never be.
Anayeumba mtu ni Mungu tu.
The only person who can create a woman is God.
Maana sisi hatuwezi umba mtu.
Even as we cannot create a woman.
Jua alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Even though God has said that we can create a person by on our image.
Sasa mimi nitaumba mtu, mimi mtu nitaumba mtu kwa mfano wangu.
How am I, me as a person, I'm going to create a human being as my resemblance?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Asifiwe sana.
Praise the Lord.
6 inasema hivi.
6 says this.
Ila mwenzake humchokoza sana Penina, humchokoza sana Ana,
And the adversary also provoked her, meaning Penina most of the time is out there provoking Anna
ili kumuuzi, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
for to make her afraid because the Lord has shut her humble.
Wanawake wawili wakiolewa,
If there's two women in one house, one having kids, the other one not having kids, the one who doesn't make no birth has many problems.
mmoja anazaa mwingine hazai. Ule mwenye azaa na matatizo, mwenye kuzaa huwa na kiburi sana,
The one who make kids, the one who has kids, he feels herself because they are having kids.
kwa sababu yeye anazaa na watu wanaona ule mwenye kuzaa ndio wa ajabu sana.
And people, we've been seeing the one who has kids, we've been seeing that, taking her as she's the more important.
Mwenye hazae hana thamani mbele ya watu na mbele ya familia.
And the one who doesn't make no kids, we see her as she's nothing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini wote wana valeur.
But all of them, they have importance in front of God.
Mwenye alikuwa anamfunga tumbo hapa ni Mungu ndiye alikuwa anafunga tumbo ya Ana.
And the person who was shooting the womb here was God.
Mungu ndo anafungaka na Mungu ndo anapana.
God is the one who shuts and is the one who gives.
Lakini kwa Mkristo mwenye kuamini Mungu
But to a Christian who believes into God, he cannot be out there saying this and this into her wife because she doesn't have no kids.
hawezi kumsumbua mke wake ama mke wa ndugu kwa sababu hakuzaa. Ni vya Mungu hivyo.
It's for that, keep that for God.
Nina wandugu zangu ambao wameoa hawakuzaa na wako na wako wengine.
I have family members that didn't have no kids and they never get married.
Ule mmoja hakuzaa na yeye hakuoa mwingine na hivyo wanakuwa na miaka hawezi kuzaa tena, wanaendelea tu wako sawa.
If she get married to one and she can't have no kids, and they are old enough, but still they cannot have no kids and they are okay with it.
Ndio anasema Mungu hakupenda tuzae.
And he said that God is the one who didn't want us to have kids.
Tulikuwa na pastor Mwacha Mwililo alishafariki.
We had one pastor that has passed away.
Alikuwa mtumishi wa Mungu sana.
He was a very good man of God.
Lakini alizeeka na kutumikia Mungu bila kuzaa na mwanamke mmoja.
But he got old without not having kids with one wife.
Sisi kama Wakristo tuache kuangalia amezaa wangapi.
As a Christian, let's not look into how many kids she's having.
Huyu hakuzaa ama huyu nini.
This one didn't have no kids. Oh, this one is like this.
Tuache kile kitu, sio kitu kizuri, kinaumiza sana.
Let's not do that. It's very painful. It hurts a lot.
Hakuna mtu anaweza kujibadilisha peke yake bila kama Mungu hapendi.
No one can change herself if it's not God's will.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen. 7 inasema hivi.
7 says this.
Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka,
And as he did so year by year,
kumpa Ana mara pili zaidi.
giving